Mwandaa peke yako, ninakupisha ili ukamtumie peke yako Baba, ukaseme yale ambayo umeyakusudia kwa siku ya leo. Sitaacha kwenda kinyume na hila za kila namna, sitaacha kukemea yule adui anayenong'ona, anayeleta mawazo mapotofu, anayeleta fikira mbaya, anayeleta usingizi. Ninakataa kila uharibifu na kila utendaji wa adui, haitafanikiwa kwa wakati huu. Nimeteka anga hili kwa jina la Yesu. Hakuna roho yeyote itakayehusika kinyume na mapenzi yako. Ninakupisha Yesu ukapate kushikilia anga peke yako na kutuhudumia kama jinsi tunavyohitaji kutoka kwako. Achilia basi uweza wako na nguvu zako kwa wakati huu, na Roho Mtakatifu ukafunike na kutawala kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, nimeomba nikikuamini, amen.
Amen.
Basi tulia, kaa, tulia kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Shika daftari lako, shika kalamu, shika Biblia na Mungu akubariki. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu.
Ni nguvu inayoruhusu uwepo wa Mungu katikati ya kundi au kanisa.
Engolon nayau entii Enkai tiatua olturrur o te kanisa.
Unajua kuna tofauti,
Yiolo etii eoro
kuna tofauti
eorunye
kati ya mtu
oltung'ani
na uwepo wa Mungu
we eorunye oltung'ani wentii Enkai.
na kanisa Na kanisa na uwepo wa Mungu.
Entii oltung'ani wenenkai. O kanisa Wentii Enkai.
Kila uwepo wa Mungu
Kila enetii engolon entii Enkai
ni tofauti kulingana na mazingira.
neorunye Terisioroto emua enikunuaki.
Haleluya! Uwepo wa Mungu ndani ya mtu mwenyewe
Entii Enkai tiatua oltung'ani makewon
ni tofauti kati ya uwepo wa Mungu ndani ya kanisa.
Neorunye wentii Enkai tiatua olturrur.
Sawa? Sasa sina muda wa kufafanua hiyo sana,
Maata taatoi enkata nalimunye ina naleng.
ila acha tukaangalie.
Kake
Andika upendo.
Tisira enyorrata.
Hiyo ndio nguvu inayemruhusu Mungu akae katikati ya kundi.
Ina engolon naisho Enkai metotona tiatua olturrur.
Haleluya! Yaani hiyo
Ore ina
haihitaji
ore ina ming'oru
hauhitaji kuitengeneza au kuirekebisha
meenyu piintibiraki
ili iwe na maana tofauti na hiyo.
Peetum atum enkae mua neme ina.
Kanisa lolote ambalo hawana upendo,
Ore enkanisa pookin nemetii enyorrata,
kanisa lolote ambalo hawana upendo,
ore enkanisa pookin nemeetae enyorrata, Metii Enkai.
Mungu hayupo. Hivi tunaelewana? Mimi nikiwa nafundisha huwa sipendi kuficha vitu.
Ore naiteng'enisho mayiolo aisudoi toki.
Tunaelewana? Kanisa likiwa halina upendo,
Ore enkanisa nemetii enyorrata,
Mungu hayupo, kwa sababu Mungu ni pendo, na popote ambapo hakuna pendo, Mungu hayupo.
metii Enkai. Tenkaraki ore Enkai naa enyorrata. Naa ore ewueji pookin nemetii enyorrata, Metii Enkai.
Mungu ni upendo, na kila wanaomwabudu Mungu lazima wawe na upendo.
Ore Enkai naa enyorrata. Naa ore pooki oseremita Enkai naa ebaiki peeta enyorrata.
Mungu ni upendo, na kila ambaye anaye Mungu ndani yake anayo na upendo.
Ore Enkai naa enyorrata. Naa ore pooki oota Enkai tiatua enye neeta ake wenyorrata.
Kama hauna Mungu, hauna upendo.
Tenemiata Enkai, miata enyorrata.
Haleluya! Na kama unaye Mungu, unaye upendo.
Kake teniata Enkai, niata enyorrata.
Tunaelewana? Hebu mmoja tufungulie waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4,
Eh,
mlango wa 4 mstari wa 16. Kanisa likipoteza upendo,
Waraka wa kwanza.
Ndio, endelea kutafsiri. Kanisa likipoteza upendo
Tenelau kanisa enyorrata,
limemfukuza Mungu.
Yaani teniminie kanisa enyorrata etimilaita Enkai.
Tunaelewana? Upendo
Ore enyorrata
ni nguvu inayowaleta watu pamoja
engolon nayau iltung'anak miturruro tenebo.
na ni nguvu inayemleta Mungu katikati ya watu.
Naa engolon nayau Enkai atua lelo tung'anak.
Upendo sio jambo la kimwili.
Ore enyorrata mee embae osesen.
Unaelewana? Upendo katika mwili
Ore enyorrata tiatua osesen
ni kitu kigumu sana, wala haiwezekani.
entoki nagol naleng nemidimayu aikata.
Upendo wa kimungu ni maisha ya Mkristo.
Ore enyorrata Enkai naa empuaroto Orkristianoi.
Haleluya. Sio upendo wa kuigiza.
Mee enyorrata naitibiruni ntokitin.
Upendo wa duniani unaweza ukauigiza igiza
Ore enyorrata enakop indim ake atalejilejaa tenkaraki oyieunot enkop.
kwa sababu ya tamaa za duniani, lakini upendo wa kimungu mtu akiwa nayo inakuwa ni maisha yake.
Kake ore enyorrata Enkai teneetau oltung'ani neeku empuan enye.
Upendo ni nguvu katika ulimwengu wa roho.
Ore enyorrata engolon tiatua olosho lenkiang'et.
Haleluya, ambayo ikiwa ndani ya mtu
Naa enetii atua oltung'ani
inamsukuma yule mtu au inamsaidia kutoa matokeo mema kwa watu, kufanya matendo mema kwa watu.
nerumoki ilo tung'ani au eretoo peitau iyieunot, yaani ntokitin sidan tooltung'anak, piitas iyasat sidan tooltung'anak.
Upendo hauishi nje ya watu, upendo hauishi ndani ya midomo ya watu, upendo unakaa ndani ya moyo, na upendo ikikaa ndani ya moyo inamlazimisha mtu, inasababisha maamuzi
Memanya enyorrata oriong ooltung'anak, nememanya nkutukie ooltung'anak. Ore enyorrata atua oltau emanya. Naa ore enyorrata teneton tiatua oltau neeraki oltung'ani, neyau enkirukot sidan metaasata tenkaraki iltung'anak.
mema yatendeke kwa ajili ya watu. Upendo hautafuti faida, kwa sababu ni nguvu inayotoka ndani kwenda nje.
Ming'oru taa enyorrata dupoto amu engolon napuku tiatua ake ilo oriong.
Upendo haitafuti kuthaminiwa, kwa sababu sio nguvu iliyoko nje, sio nguvu ambayo inahitaji kuja kutoka kwa watu, ni nguvu ambayo iko ndani, ambayo inaishi ndani ya mtu, ambayo inatakiwa itoke.
Ming'oru enyorrata peeshiluni amu mee engolon natii oriong, mee enoshi nayieuni tooltung'anak, engolon natii atua namanya atua oltung'ani nayieuni piipang'u.
Inapotoka inaenda kutoa faida kwa watu.
Ore peepuku nelo aitayu dupoto tooltung'anak.
Haleluya! Upendo ni kama matunda juu ya mti.
Ore enyorrata enyanyikie irng'anayio dukuya tenkeju olchani.
Unaelewana? Ni kama matunda juu ya mti.
Enyanyikie irng'anayio otii olchani.
Matunda hayatoki chini kupanda juu ya mti.
Mepuku dii irng'anayio tenkop, aijing akepuku irng'anayio teshumata nedoiki enkop.
Matunda yatatoka juu ya mti kushuka chini. Watu watapata faida ya matunda wakiwa chini.
Aketum iltung'anak indupot orng'anayio tenetii abori.
Mti ukipigwa mawe unaachia matunda.
Naa enenang'i olchani nitadou irng'anayio.
Mtu mwenye upendo akipigwa mawe anaachia matunda mema, anaachia vitu vizuri, anaachia mema kwa wale watu, haachii mabaya.
Ore oltung'ani oota enyorrata tenenang'i neyau irng'anayio supati, neyau ntokitin sidan, nenang'i supat tooltung'anak. Ming'uaa nkorong.
Hakuna mti wa matunda unaopigwa mawe alafu unakusanya mawe unarudisha kwa watu.
Metii olchani lorng'anayio lonang'i nesulu isoitok neshukoki iltung'anak.
Mti wa matunda utapigwa sana mawe kwa sababu una matunda.
Ore olchani lorng'anayio akenang'i naleng tenkaraki eeta irng'anayio.
Mtu mwenye upendo atapigwa sana mawe kwa sababu ana upendo, lakini atatoa matunda mema, atatoa mema kwa wale watu.
Ore oltung'ani oota enyorrata enang'i naleng isoitok tenkaraki etonyorrata. Kake itau nitayu irng'anayio sidan, nitayu supati tooltung'anak.
Mti ukitoa matunda sana kwa watu, watu watashiba na wataacha mti, wataondoka, wataendelea kusifia mti kwamba huu mti una matunda mazuri, huu mti matunda yake ni matamu, na wanasahau kwamba walikuwa wanapiga mawe, lakini kwa sababu mti umeachia matunda ukawapa faida wale watu, watu wataanza kusema vizuri, watu wataanza kukuongelea vizuri.
Tintayu irng'anayio nitamoo nepuo aim olchani. Niendelea aisisa olchani ajo ele shani keeta irng'anayio sidan. Ore ele shani emelok irng'anayio. Nerikino ajo kenang'ita ng'ole, kake ore amu etang'ua ele oitoi irng'anayio neyau dupot nejo iltung'anak esidai. Niteru aimaki esidai.
Wamekupiga mawe na umeachia mema kwao.
Kitaara toosoitok neeku sidan teninche.
Wakiondoka baada ya kushiba mema, watasema huyu mtu ni mzuri, tabia zake ni nzuri, mambo yake ni mema, kwa sababu umeachia mema.
Ore peepuo, ore peitamoo iltung'anak nepuo ajo sidai ele tung'ani, sidan orkuak lenye, ore sidan imbaa enyenak amu itung'uikia supati.
Haleluya. Soma waraka wa Yohana. Nani amepata?
Soma namba ya Yohana.
16.
Ndio.
Nasema kwamba nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani ya pendo.
Haleluya. Mtu akiwa na Mungu
Teneetau oltung'ani Enkai neeta enyorrata.
anaye upendo. Tunaelewana? Kiwango unampenda Mungu,
Ore entemata terisioroto ninyorr Enkai, ore ina terisioroto enyorrata ino Enkai
kiwango uko na Mungu, ndo kiwango utawapenda watu.
naa nejia ake eba erisioroto enyorrata ooltung'anak.
Hivi tunaelewana? Tunaelewana? Mpaka Biblia inaandika mchungaji ataacha kondoo 99 akamtafute kondoo mmoja.
Nelo Biblia nejo ing'ua olairritani nkerra 99 nelo aing'oru nabo.
Inaonyesha ni kiwango gani upendo uko juu sana, wa kujali hata yule mmoja, wa kutafuta hata yule mmoja.
Aitodolu ajo ajo kisapuk ena nyorrata naleng peeshilunye ina nabo, ping'orunye ina nabo.
Inaonyesha ni kwa kiwango gani tunatakiwa kupendana.
Ajo ore teshumata ajo ekitii enyorrata.
Kondoo akipotea, kondoo akiwa mbali analia akiwakosa wenzake.
Teniimin enkerr, tenelamari neorito tenilau nkulikae.
Akishalia wale wenzake na wao wanalia, ili mwenzao ajue kwamba hatuko sehemu fulani.
Ore ake peorito, ore nena kulikae neorito siinche nkulie. Neyiolou nkulie ajo kai kitii.
Akianza kulia wenzake watalia.
Ore piitau olito neorito nkulie.
Yule aliyepotea atasikia sauti ya wenzake, ataanza kufuata sauti ya wenzake.
Ore enaimina nening olito loonkulie nesuj nkulie.
Lakini ndani ya kanisa kama hakuna upendo, mmoja akipotea ndiye anaendelea kutupiwa mawe, ndiye anaendelea kufanyiwa mabaya, ndiye anaendelea kusemwa vibaya, kukatishwa tamaa.
Kake ore tiatua kanisa tenimetii enyorrata, teneimin nabo naa inakata enaduo pii. Inakata itobiraki torrok. Inakata einyalakini aimaki negili tau.
Lakini sio mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa.
Kake mee eyieunoto Enkai tiatua kanisa.
Ndani ya kanisa tunatakiwa tupendane.
Ore tiatua kanisa keyieu nikinyorra.
Tunatakiwa ukiona mwenzako ametoka uumie.
Ore piidol olikae etupukuo nimie.
Hivi tunaelewana?
Amen.
Hatua ya kwanza ya mtu mwenye upendo, akiona mtu amepata shida, hatua ya kwanza anaumia moyoni.
Ore enedukuya oltung'ani oota nelo oltung'ani oota oltung'ani enyamali entoki edukuya nemie tau.
Hivi tunaelewana?
Amen.
Unajua kuna watu ambao wamekaa wanakuangalia, wanasubiri ushinde, wanawaza utashindwa, wanasubiri utakwama lini, wanawaza utashindwa lini.
Yiolo ajo etii iltung'anak loototonio aa iyie ing'orita ake eenyita piiru. Ake ibiribirita ajo iru. Ake eenyita ajo kanu sa eriya, ajo kanu sa eriya.
Haleluya! Kwa Mungu hatuwazi mtu atashindwa lini, tunawaza watu watashinda lini.
Ore tenkai mikijo kanu etiu oltung'ani, aikijo kanu eisul.
Tunapoona wanapotea, tunawaza watarudi lini, tunapiga magoti, watarudishwa lini?
Tenikidol iminita nikijo kanu sa eshukuni, nikigil kung' kanu sa eshukuni, kanu ishuku Enkai ai.
Mungu utawarejesha lini? Wanaposhindwa tunawaza wataamka lini?
Teneru nikijo kanu sa edumunye, eteriate taata, aa Enkai kanu idumu peemetum ormang'ant eng'asita dukuya ninche.
Leo wameanguka, Mungu utawainua lini? Adui asipate nafasi juu yao. Lakini siku hizi ndani ya makanisa tunawaza watashindwa lini, atafeli lini?
Kake ore kuloito kanisani etaa ekijo kanu eru, kanu eriya.
Mtu akifungua huduma hata kama ni karibu, wanaanza kuwaza atashindwa lini, hii huduma itakufa lini?
Tenebol oltung'ani huduma ebaiki netaana neji kanu sa eru, neye ena huduma.
Akienda kumtumikia Mungu wanaona anahangaika, atashindwa lini?
Tenelo aasare Enkai neji akenyamal, kanu eru, amu miidim.
Maana hawezi. Nataka nikuambie, hayo sio mapenzi ya Mungu, hiyo sio roho wa Mungu.
Aiba ajoki mee eyieunoto Enkai nena, mee enkiyang'et Enkai ina.
Roho wa Mungu akiwa ndani yako anaachia upendo, anakuachia nguvu ya kutamani mema kwa watu.
Ore enkiyang'et Enkai natii atua iyie naa keyau enyorrata, nikiyau engolon teniyiolou esidano oltung'ani.
Kama sisi ni mfano wa Mungu na Mungu anaishi ndani yetu, na Mungu hawazi mabaya, anatuwazia mema.
Tenikira enkitanyanyukoto Enkai, nemenya Enkai atua yiok, nemimbiribir Enkai torrok, naa kiwasiaki yiok isidan, naa ore sii yiok naa ekimbiribiraki isidan iltung'anak.
Kadhalika na sisi ni lazima tuwaze mema kwa watu, ni lazima tuwaze mema kwa watu, ni lazima tutake mema kwa watu.
Maimbiribiraki iltung'anak isidan. Matayeu siduo iltung'anak.
Hakuna Mungu anayemwazia mtu mabaya, na mtumishi wa Mungu hatakiwa amwazie mtu mabaya.
Metii Enkai naibiribiraki iltung'anak torrok. Naa ore osinka le Nkai nemimbiribiraki oltung'ani torrono.
Mtoto wa Mungu ni Mungu mwenyewe, hatakiwi amwazie mtu mabaya.
Ore ormarenke Enkai, Enkai ina Enkai. Meyieuni nimbiribiraki oltung'ani torrok.
Huo ndo upendo katika Mungu, na ndo kitu Mungu anataka tuwe nacho.
Ina eyieunoto enyorrata Enkai. Naa ina eyieu Enkai nikiata.
Kama kanisa tutaanza kuwa na umoja, kama tutaanza kuwa na upendo, hakuna mahali hatuendi, hakuna matokeo hatutayatoa, hakuna kitu tutashindwa, maadamu tu tuna upendo.
Tenikinyorraa aatum enyorrata, metii ewueji nemikipuo, metii entoki nikiro, metii entoki nikiro. Ntare kiata naboisho, nikiata enyorrata, ebaiki nejo enkerai Enkai ashomo shule, nichangakini nelo shule.
Hata mtoto wa fulani akishindwa kwenda shule, kanisa litamchangia, ataenda shule. Hata kama mtu fulani anaumwa, ameshindwa, kanisa litasimama, watamchangia, atapona.
Ebaiki eniata oltung'ani eturua nichanga kanisa, nichangiari, nishiu.
Na kama hawachangi, watapiga magoti, wataacha kula, watafunga na kuomba, watamlilia Mungu mpaka atoe majibu.
Naa enemichanga negil kung', nepal nepukoo, neomonisho, nishiraki Enkai mpaka omeyau ewalata.
Na mahali kuna umoja, mahali kuna upendo, hakuna Mungu ambaye hapendi upendo.
Amu ore ewueji netii enyorrata, metii Enkai naake nemenyorraa epirta Enkai nenyorrata.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo.
Ore Enkai nenyorrata.
Mungu pekee ambaye sio wa upendo ni miungu na sanamu, ni miungu ya Baali, ni miungu ya shetani, ndio haipendi upendo.
Ore Enkai nemenyorrata naa Enkai oosamuki, Enkai e Baal, Enkai e Satan, nemenyor enyorrata.
Lakini kwa Mungu wangu ambaye ninamtumikia, anawataka watu wanaopendana.
Ore tenkai nikisipita aa keyieu iltung'anak oonyorra.
Kanisa la kwanza ambalo ndo mfano wa kanisa, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo, waliishi kwa upendo, na kila mtu ambaye alienda kinyume na upendo alikufa.
Ore kanisa edukuya naa ninye enkitanyanyukoto e kanisa, tenisum taata empalai e Matendo, etoolikioki naa ore oltung'ani pookin laa loshomo oriong' enyorrata neye.
Aliyejiinua na vitu vyake alikufa, kwa sababu wale watu walikuwa wana nia moja na chochote walichopanga kilikuwa kama walivyopanga.
Olodumare ontokitin enyenak neye amu ore lelo tung'anak ake embae nabo apa etumuta. Ore entoki pookin nairuko naa keikunari enaa Ore oturuko nena neye amu ore ewueji nairukote iltung'anak tenebo nenyorrai etii esidano.
Aliyekwenda kinyume nao alikufa, kwa sababu mahali watu wamekubaliana kwa pamoja na wanapendana, kuna matokeo. Shetani akitaka kuharibu watu ataondoa upendo.
Teneyieu Setani aar iltung'anak neing'ua enyorrata.
Shetani akitaka kuvuruga watu ataondoa upendo.
Teneyieu Setani nisil iltung'anak nitayu enyorrata.
Akitaka kuvamia kanisa ataondoa upendo.
Teneyieu negil kanisa nitayu enyorrata.
Watu wakishakuwa hawapendani, watumishi na watumishi hawapendani, kanisa na kanisa hawapendani, oh, hapo hakuna Mungu.
Ore peeku mekure enyorrai ilaisiayiak olaisiayiak, kanisa o kanisa, metaa mekure etii Enkai ine.
Wale watu hawamwabudu Mungu.
Mekure eseremita Enkai.
Wanaomwabudu Mungu wanafanya kazi ya Mungu.
Ore looseremita Enkai naa enkasiai esiai Enkai eas.
Shauku yao ya kwanza ni kuona watu wanaenda kwa Yesu, ni kuona watu wanamrudia Mungu, ni kuona kila mtu anapata mafanikio.
Ore enkuata enye edukuya naa peedol iltung'anak ebaya, peedol iltung'anak ebaya, nedol oltung'ani etumito Ninye eyieuni
Huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu, na ndio Mungu ambaye tunamtaka, na ndio Mungu ambaye akiabudiwa anashuka, anafanya miujiza, kwa sababu watu wamekuwa na nia moja, wamemaanisha mbele zake.
naa ninye Ninye eyieuni tenikiserem nedeu neyau embae amu eeta iltung'anak eyieunoto. Etayieutuo dukuya etuduo Setani eng'asiata.
Shetani amekosa nafasi. Mahali hakuna upendo, kuna chuki, shetani anakaa katikati yao.
Ewueji nemetii enyorrata etii enkima. Nedol
Mahali kuna chuki, shetani yuko katikati.
Ore ewueji netii enkiba naa empolos etii Setani.
Kwa hiyo ukimwangalia mwenzako haumuoni yeye, unamuona shetani, alafu unamuona na yeye.
Metaa tening'or likae nemee ninye idol naa Setani idol nidol oninye.
Watu watatu waje hapo mbele.
Neyau iltung'anak okuni.
Haleluya. Mfano wa familia
Naitai enkitanyanyukiet ormarei oo olturrur naa nabo olturrur.
kadhalika na kundi, itakuwa ni pamoja na kundi. Tunaelewana? Sema huyu ni baba
Nijo orpapa ele naa yeyio ena.
na huyu ni mama. Geukeni huko, sogeni mbele. Geukeni huko huko huko.
Ng'ura tena
Tukisema huyu ni mama na huyu ni baba, kama katikati yao wanapoanza kuungana, wamempa Mungu nafasi, Mungu anakuwa katikati yao.
Nikijo yeyio ena naa papa ele. Ore tempolos enye teneitai ang'amuno nisho Enkai eng'asiata. Neeku Enkai erishata enye.
Haleluya.
Amen.
Akimwangalia mume wake, mwangalie mume wako ndo yule kule.
Tening'uraa ormoruo,
Akimwangalia anamuona Mungu kwanza.
tening'uraa ormoruo naa Enkai eng'as adol.
Akishamuona Mungu anamuona mume wake.
Ore peeng'as adol Enkai nedol ormoruo lenye.
Kwa hiyo kitendo cha kumuona Mungu, Mungu ni mzuri, uwepo wa Mungu ni mzuri.
Ore ake peedol Enkai naa sidai Enkai naa sidai entii Enkai ina paake teneyamata iltung'anak ore etii entii Enkai neeku akenyoruno.
Ndio maana watu wanapooana wakiwa na uwepo wa Mungu wanakuwa wanapendana. Kila mtu anahisi kama huyu mume ni wa kwangu mwenyewe, inaonekana kama Mungu amenishushia kutoka mbinguni, kwa sababu anamuona tofauti na wanawake wengine wanavyomwangalia.
Kila oltung'ani neeku ejo olai ele moruo lai openy. Akinyi ketekepere enyokie ele moruo amu adol ajo eoro ninye toonkulie kituak etiu enedol.
Anamuona ni mzuri, hata kama je wa nje hamuoni kama ni mzuri, kwa sababu akimwangalia anauona uwepo wa Mungu.
Nelo ajo sidai ormoruo. Eji entorrono ilo sura ajo torrono amu tening'uraa nedol entii Enkai.
Akiuona anamuona na mume wake, na mume akimwangalia mke anauona uwepo wa Mungu ambao umevuviwa kwa mke wake.
Ore peedol nedol orpayian lenye. Ning'uraa sii orpayian enkitok nedol entii Enkai. Neeku enkitok enye.
Kwa hiyo anakuwa wanaona uwepo wa Mungu, wanakuwa wanaendelea kufurahiana, wanaendelea kupendana.
Neeku entii Enkai ninye. Negira ashipakino. Negira aanyorra.
Sababu kitendo cha kumuondoa Mungu, shetani anakaa katikati yao.
Ore inakata peepuku Enkai nejing Setani empolos.
Akimwangalia mume wake anamuona shetani, shetani anamchekea, ametoa mapembe.
Tening'uraa ormoruo nedol Setani. Nekwetiki Setani. Nitayu nkiyiaa.
Akiona anaanza kusema, Mungu wangu, huyu mwanaume nilimtolea wapi?
Nejo Enkai ai, kai apa aitung'uaa ele tung'ani?
Nilimkubali kubalije?
Kai aiko tenairuk enkitok torrono inji?
Mbona alikuwa mbaya hivi?
Ijo torrono apa inji.
Kwa nini sikujua mapema?
Ijo mayiolo apa asioki.
Akimwangalia mke wake anaona hii shida imetoka wapi?
Ore piing'uraa enkitok enye nejo kai ing'ua ele kilo?
Huyu shetani ametoka wapi?
Kai ing'ua ele setan?
Shida sio mke wake, yule ambaye alimpenda mwanzo ndio leo anakuja kumuona ni mbaya.
Mee enkitok enyamali. Ore enapa nintero anyor ninye taata idol ajo torrono.
Shida sio ule ubaya, shida sio yeye, bali shetani akimwangalia anamuona shetani katika utukufu wake, amembadilisha mke wake, anamuona kama kitu cha ajabu.
Mee ina torroni, mee ine. Setan tening'or nedol Setan tiatua empisha enye. Ibelekenya enkitok enye. Entoki enking'asia.
Hivi tunaelewana?
Amen.
Na ndani ya kanisa, ndani ya kanisa watu wakikaa, kila unayemwangalia hivi unakutana na shetani, alafu ndo unamuona bibi.
Ore tiatua kanisa, ore tiatua kanisa tenetoni iltung'anak, kila oltung'ani ling'uraa naa Setani nilo alo Nijo aing'uraa nkae naa Setani nidol enkomo.
Unamwangalia hivi unakutana na shetani, ndo unamuona mama. Unakutana na shetani, ndo unaona wazee wa kanisa.
Ning'or nidol irpayiani le kanisa.
Unakutana kwanza na shetani.
Ning'or adol Setan.
Kwa hiyo kila ukimwangalia chochote anachokifanya unakiona ni kibaya.
Naa ing'uraa oltung'ani entoki naasita naa ijo torrono.
Kila unapomwangalia chochote anachokifanya unamuona hafai, unamuona hafai, hawezi, kwa sababu uwepo Wa Mungu umeshaondoka.
Nijo aing'uraa inji entoki naasita naa ijo mifaa, ijo mifaa, miidim tenkaraki Ore entito Enkai
Uwepo wa Mungu ukiwafunika watu, kila mtu unayemwangalia unatamani kumwangalia tena, ukimtazama unataka umtazame tena, ukimwangalia hautaki uchoke.
teniep entito Enkai iltung'anak, kila oling'uraa naa iyieu piingil aing'or. Teniing'or naa iyieu niingil aing'or. Tening'uraa naa iyieu minauru.
Ukikaa mbali na yeye utajisikia kumwombea, ukikaa mbali na yeye utatamani kumtembelea, kwa sababu uso wake umefunikwa na uwepo wa Mungu kiasi kwamba unataka tu uangalie kila siku.
Tenilang ninyinyikaa piomonoki. Tenilang niyieu pinyikaki amu ore enkomom enye iepo entito Enkai. Metaa iyieu ake ade.
Amen. Amina.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Upendo unapimwa kwa msamaha.
Ore enyorrata aketemi toompalikinot.
Unaelewana?
Amen.
Amen.
Upendo, kiwango cha upendo, naona muda umeenda.
Ore enyorrata, ore
Kiwango cha upendo hupimwa kwa msamaha.
entemata enyorrata aketemi tempalikinoto.
Sasa, mke wako kiwango unampenda
Amen.
Ore enkitok nanyor
ni aina ya makosa unamsamehe.
naa erisioroto oompalikinot itapalikia tialo.
Hivi tunaelewana?
Amen.
Unakutana na mtu anasema anampenda mke wake sana, nilikuwa nampenda sana, lakini kwa hili kosa
Ainepu oltung'ani nejo kanyor enkitok ai tukul, kanyor oshi tukul, kake ore tena kosa kalo aing'oling'ol mapaliki ai minyor.
siwezi kumsamehe. Ulikuwa umpendi. Hivi tunaelewana? Sababu upendo hupimwa kwa kiwango cha msamaha.
Amu ore enyorrata aketemi
Ngoja niwape ufunuo mmoja.
terisioroto oompalikinot.
Tunaposema kwa maana jinsi hii
Tenikijo ore tenkaraki ena
Mungu aliupenda ulimwengu,
nenyorru Enkai olosho,
aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
aketonyorra olosho nitayu enkerai enye makewon.
Ule upendo sio kumtoa mwanaye, ule upendo sio kwa ajili ya kutusamehe, sio kwa ajili yetu, no, lakini ule upendo ulidhihirishwa kiwango cha ule upendo kwa msamaha aliyoutoa Mungu kwa wanadamu.
Ore ina nyorrata mee piitayu enkerai enye. Ore ina nyorrata mee tenkaraki kepaliki iyiok, mee tenkaraki iyiok. Ore ina nyorrata akibalunyieki terisioroto, ore ina risioroto eina nyorrata tempalikinoto naitayio Enkai tooltung'anak.
Biblia inasema kwenye Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, Biblia inasema kwa sababu wote walifanya dhambi wakapungukiwa na uwepo wa Mungu.
Nejo Biblia tiatua empalai Orumi ematua e 3 torkereri le 23, nejo Biblia ore tenkaraki etaasa eng'oki pookin neng'oriki entito Enkai aketaasa pooki ng'ok.
Wote walifanya dhambi. Warumi 3 mstari wa 23.
Rumi 3:23.
Wote walifanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Aketaasa pooki eng'ok neng'oriki enkisisa Enkai.
Anasema wanahesabiwa haki bure.
Nejo
Mstari wa 24.
akitenakitae esipata pesho,
Mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu.
akikenakitae esipata pesho temua empiris naimu atua Kristo Yesu Papa lang.
Yaani Mungu alidhihirisha anatupenda kiasi gani kwa kuwasamehe watu ambao wamemkosea, wameenda kinyume na yeye, walikuwa wanauana, walikuwa wanafanyiana mabaya, walifanya machukizo.
Amu eaku akibalunye Enkai enikiya nenyor iyiok apaliki iltung'anak loinyalakitia ninye, nepuo oriong nkitanapat enyenak, loomutaro, loasa ntokitin torronok, ntokitin torrok nemifaa.
Mungu tangu aliposema sitashindana na mwanadamu, maana siku zote ni mwenye dhambi, akaamua kutoa msamaha, akasema hata wakiendelea kukosea, hata wakiendelea kufanya dhambi, ninaachia msamaha bure.
Ore peejo Enkai mekure aishindana oltung'ani amu oleng'oki enkata pookin, nitayu empalikinoto, nejo maikia enepong, maikia enikaja, akapaliki empalikinoto pesho.
Akamtoa Yesu, akasema Yesu ndio mwanangu wa pekee katika utatu wetu, ndani ya utatu wetu, acha tumtoe huyu mmoja ndani yetu akawe msamaha kwa wanadamu.
Nitayu Yesu, nejo Yesu ninye enkerai ake makewon tiatua euni ang, tiatua neuni ang, maikia nitayu ena nabo tiatua yiok neeku pelo aaku empalikinoto ooltung'anak.
Iwe kila anayefanya makosa anapomkiri yeye apate kusamehewa, apate kuondolewa dhambi, awe mtoto wetu,
Neeku kila oloas enkitaruot teniiruk Yesu nepalikini, neng'okini tenkaraki empalikinoto, neeku enkerai
Hallelujah.
tukapata msamaha.
nikitum empalikinoto.
Hivi tunaelewana?
Amen.
Kiwango gani unashindwa kumsamehe mke wako?
Kenebaa ipayanyit ipaliki enkitok ino?
Kiwango gani unashindwa kumsamehe mume wako?
Ipaliki mipaliki enkayioni.
Kiwango gani unashindwa kuwasamehe watoto wako?
Ketia risioroto mipaliki enkayioni ino?
Kiwango gani unashindwa kuwasamehe wenzako, majirani zako, marafiki zako, maadui zako?
Mipaliki ilalashera, elelatia pookin.
Ni kiwango gani unashindwa kuwasamehe? Ina maana wewe umefanya makosa madogo kiasi gani mbele za Mungu, kiwango cha yeye Mungu kuweza kukusamehe?
Tia risioroto mipaliki? Ajo kenabaa kai kunyi iyie eng'ok nitaasa enebaa metaa mpaka metaa Enkai, kai kunyi iyie eng'okinoto?
Hivi tunaelewana?
Amen.
Hakuna makosa yasiyosameheka.
Metii nkitaruot nemepalikini.
Ni kiwango cha upendo
Erisioroto ake enyorrata, entemata enyorrata ninye naibok
ndicho kinachozuia kiwango cha makosa
enkiteng oonkitaruot nemepalikini.
kutokusameheka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pima kiwango chako cha upendo.
Tetema enyorrata ino eneba.
Unajua tukitaka kanisani tuwe na upendo,
Teniyieu piiyiolou kanisa eninko enikitum enyorrata,
tukitaka tuwe na upendo kanisani ni rahisi, ni maamuzi.
tenikiyieu pikitum enyorrata te kanisa, nelelek nkirukot.
Na hayo maamuzi
Naa nena kirukot yieunot negol tiatua osesen kake nelelek naleng
ni magumu katika mwili, lakini ni marahisi ukiamua kutembea katika uwepo wa Mungu.
teniruk enkai tiatua enkii Enkai.
Kwa sababu gani?
Kanyoo?
Tukitaka tuwe na upendo, nitatakiwa mimi nimpende mzee wa kanisa.
Tenikiyieu pikiarru enyorrata neyieuni nanu paanyor orpayian le kanisa,
Unaelewana? Nimpende mzee wa kanisa, sio nitake anipende.
paanyor Mee paayieu paanyorru.
Hivi tunaelewana?
Amina.
Shida inakuja kwamba tunataka tupendwe.
Ine taa etii enyamali, aikiyieu nenyorri iyiok.
Mimi sitafuti mtu wa kunipenda, wala sihitaji mtu anipende, nahitaji kumpenda mtu.
Mayieu oltung'ani laanyorr, nematalo paanyorru oltung'ani, akatalo paanyorru oltung'ani.
Siumii sana nikiona mtu amenikwaza, naumia sana nikiona nimemkwaza mtu.
Mamei naleng tenadol oltung'ani aitagoro, akaimei naleng tenadol oltung'ani aitagoro oltung'ani.
Ifike mahali unaumia sana ukimkwaza mwenzako kuliko kuumia sana mtu kukukwaza.
Nebau ewuei aitamiok tenintagor oltung'ani, aaku mei tenikintagoriyie.
Ufike mahali upende wewe kukwazwa,
Tonyorra iyie nikintamei iyie
lakini wewe uhakikishe umewafurahisha wengine.
kake ntishipa iyie Mee entoki nalelek taa ina.
Sio kitu rahisi. Tunaelewana?
Amina.
Nasema mbona yeye mimi namfanyia hivi siku zote yeye asikii.
Kanyoo paa kaas entoki taasa entoki pooki sidai kake mening.
Unajua siku moja niko nyumbani hivi karibuni, nilikuwa na semina wiki iliyopita.
Ore enkolong nabo atii ang oshi det, kaata semina ng'ole enda wiki naima.
Baada ya kufundisha semina, mtu mmoja mzee wa kanisa
Ore paiteng'en semina, naajoki orpayian le kanisa,
akaniambia, mchungaji,
naajoki olairritani,
hivi wewe utafanyeje kama mtu anakosea, unamsamehe, unamtendea mazuri, yeye anakutendea mabaya, unafanya hivi, yeye haelewi.
kai dii inko tenaa kitorro oltung'ani nipaliki, nintaas intorok, nikintaas intorrok, ninkoji nemening.
Nikamwambia
Najoki ore enyorrata, najoki ore enyorrata ming'oru supati,
upendo hautafuti mema, hautafuti mazuri.
ming'oru sidan.
Unapokuwa na upendo unahitaji kutoa tu.
Teneeku iyata enyorrata aiyieu paa intau ake iyie, akinyikie enyorrata aitodol aitoki akeyie Naa ore enerisioroto enyorrata nikintodol, akeyie tenimidol taata, eeta orkekun lobaya nedol ajo itodolua, nedol oltau lino.
Upendo ni kama msaada, unaendelea kumsaidia mtu na kiwango utamsaidia, hata kama leo haoni kwamba unamsaidia, kuna siku atafika ataona kwamba unamsaidia, ataona moyo wako. Ile siku ameona, atashuka, ataanza kukumbuka kuanzia kipindi cha nyuma namna ulikuwa unamtendea.
Ore ilo peedol, nedou, niter adamu amu erishata eninko naitaasi.
Shida ni kwamba tunatafuta matokeo ya haraka.
Kake ore enagol, aiking'orita yieunot naasieku.
Upendo ni mbegu ambao umezaa wokovu.
Ore enyorrata naa empeku naake enaiu enjeunoto.
Sisi hatupo pasipo upendo.
Mikitii iyiok metii enyorrata. Ore enyorrata ninye nayau enjeunoto.
Upendo ndo umeleta wokovu, ndo umenifanya mimi na wewe tuko hapa, ndo unatufanya leo tuna furaha.
Ninye taata naishoo yiok matotii ene. Ninye taata pikiyieu peshipa ninye.
Kama hatutoi kwa watu
Tenimikintaki iltung'anak
kile Mungu ametupa, tunatakiwa tutoe kwa watu.
nena naishoo yiok Enkai, maitaki iltung'anak.
Ndo maana ya kuwa watumishi wa Mungu, ndo maana ya kumwakilisha Mungu mahali.
Ninye pee kiyieuni ilaisiayiak le Nkai. Ninye pee kinteraki Enkai.
Kama niko hapa namwakilisha Mungu, ninatakiwa nifanye yale ya Mungu.
Ore kitii tenkaraki Enkai naa ipa nena Enkai.
Sababu ya Yesu kuja duniani sio tu kuja kutukomboa.
Ore peewuo Yesu enakop, ata keewuo atorroki iyiok, neitu ina ake, paa nitadowuo, nesuai, neeri, neye, neitu, neshuko.
Kama ilikuwa kuja kutukomboa, angeshuka akawekwa msalabani, akapigwa, akafa, akafufuka, akarudi. Alikuja akaanza maisha ya chini, akazaliwa.
Eewuo niteru tenkop, neini.
Baada ya kuzaliwa katika shida, ili wenye shida wote wanapozaliwa waseme hatujaanzwa sisi.
Ore peini, ore tiatua nyamalitin, ore loota shida pookin peeku eini, nejo mee yiok kiteraki, baiki Yesu apa ikunaki.
Hata Yesu alizaliwa katikati ya shida, hata Yesu alizaliwa huko porini.
Baiki Yesu tiatua iltoiwuo.
Wakipitia mabaya waseme sio sisi, hata Yesu alipitia mabaya.
Ore peim inagol, nejo mee yiok ake, baiki Yesu ima apa kuna.
Wakisemwa vibaya waseme hata Yesu alisemwa vibaya.
Teniimakini, nejo baiki Yesu eimaki torrok.
Wakitukanwa waseme hata Yesu alitukanwa.
Tenemori, nejo etamoro eimaki ninye Yesu.
Wakitendewa mabaya waseme Yesu alitendewa.
Teneasi nena torrok, nejo baiki Yesu kulo oimaki inji.
Hata sisi leo wanamalizia, maana walianza kwa Yesu.
Baiki yiok aikiyiolo ake aiteru Yesu tenkop.
Ndo sababu Yesu alikuja kuishi duniani ili atuonyeshe aina na mtindo wa maisha tunayotakiwa kuishi.
Ninye pee eewuo Yesu abaya tenakop. Pitodol iyiok eniko emua nayieuni nikipuo aaya.
Muda wetu umeisha.
Kake kitii enkata.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tufanye nini?
Kaja kinko?
Jana tulifundisha kwa habari ya moyo, tukasema moyo wenye maumivu
Kinteng'enitua ng'ole embae oltau. Ajo ore oltau oota emion
hukata mawasiliano na Mungu.
nedung Terishoroto Enkai.
Nasema ili Mungu aingie ndani ya moyo wa mtu,
Ajo ore pooki peejing Enkai atua oltung'ani,
kwa sababu ili Mungu atuongoze
amu pooki peerikoo yiok Enkai naa oltau ejing oltung'ani.
anaingia kwenye moyo wa mtu, Anakaa ndani ya moyo wa mtu.
Netoni toltau loltung'ani.
Na ili shetani amharibu mtu, anaharibu moyo wake, na kinachomzuia Mungu ni majeraha ndani ya moyo, uchungu ambayo watu wanao ndani ya moyo.
Naa pooki piinyal esarata oltung'ani naa oltau lenye einyal. Naa ore entoki naibok Enkai naa emion natii atua oltau. Emion natii atua oltauja loltung'ani.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ili tumuone Mungu ni lazima, ni lazima tutengeneze mazingira ya kumpa Mungu nafasi
Pooki piikidol Enkai naa lazima pekintobiru enkoitoi nikinchorie Enkai eng'asiata peejing peitore yiok, peeret iyiok, pekinyorruno.
ili yeye aingie, atutawale, atusaidie, tupendane. Natamani huu mwaka tuingie watu wengine.
Kayieu paa ore ele ari nikijing'ie irkulikae tung'anak.
Natamani kama wewe uko tayari, ingia ukiwa mtu mwingine.
Ayieu nai tenitii nai iyie iyieu pitii iyie enaa likae tung'ani.
Raha kubwa ambayo nataka nikwambie
Ore eraha sapuk nayieu naaliki, ore dupoto sapuk naidim atiaki naboru enyorrata, ore enyorrata,
au mafanikio makubwa ambayo nataka nikwambie kuhusu upendo. Upendo ni shida
ore enyorrata naa enyamali interuta.
wakati wa kuanza kutoa. Ni mgumu ya.
Egol, egol
Ni mgumu wakati wa kuanza kutoa.
interita aisho.
Ni kama mtu anaenda shambani, akiwa anaenda kupanda anakuwa ni kama anateseka, anatengeneza shamba, analima, anakuta shamba labda lina majani mabaya, ardhi ni ngumu, anapambana, anatoa hata msitu, anapanda, lakini baadaye atapata mavuno.
Etiu oltung'ani oloito enkurma, ore eloito aunisho naa ketii agira aisilig aitobir enkurma netur, ninepu enkurma naa ketii orkujit torrok, egol nenyok nitayu osero neun. Kake ore ade netum
Kiwango ameteseka kupanda ndo kiwango atapata mafanikio zaidi.
nekesu nena natuuno. Ore eneba enkisiloto enkitobirata enkurma nelo atum naaba nena tokitin.
Kiwango unatoa upendo, kiwango unaumia kutoa upendo kama zawadi, kama zawadi, kama mbegu, ndo kiwango utakuja kupata matokeo ya mafanikio kwa Mungu.
Ore erisioroto enyorrata ina kata itaita emion enkitaunoto enyorrata enaa olasar, enaa olasar, enaa empeu, ninye naa entemata nilo atumie iyie mpukunot oonena tokitin niyieu tenkai.
Mungu anawafurahia sana
Ore Enkai eshipakino Enkai ina oleng iltung'anak oonyorra.
watu wenye upendo. Ibrahim alipata mtoto kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu.
Ore Ibrahim enoto enkerai tenkaraki enyorrata, enyorrata enye tooltung'anak.
Haleluya!
Amen.
Na alipata baraka za mali kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu.
Naa kinoto mayianat tooltung'anak tenkaraki enyorrata enye we Enkai.
Unaona hiyo tofauti mbili?
Amen. Amen.
Alipewa mtoto ambaye aliomba kwa miaka mingi kwa sababu ya kuwapenda wanadamu.
Eishooki enkerai natoomonuo ilarin kumok tenkaraki enyorr iltung'anak.
Biblia inasema, lakini upendo kwa wanadamu, sio kwa Mungu, kwa wanadamu ulimfanya Mungu ampe Ibrahim mtoto.
Enkai. Kake ore enyorrata ooltung'anak sio mee tenkai, tooltung'anak. Ndio, ndio.
Na baada ya hapo
Amen.
Ore ake pee Ibrahim netem Enkai.
Ibrahim akajaribiwa na Mungu. Mungu akataka aone kiwango cha upendo wake kwa Mungu, akataka aseme huyu mtu anawapenda wanadamu, amenifurahisha moyo wangu, nimempa huyu mtoto.
Neyieu Enkai nedol eneba enyorrata enye tenkai. Neyieu peejo ore ele tung'ani onyor iltung'anak inji aitishipaka tau lai. Aishoo ena kerai.
Je, ananipenda mimi?
Kaanyor sai ninye?
Akamwambia nipe huyo mtoto ambaye umempata.
Nejoki nchooki ina kerai nanoto.
Ibrahim akaamka alfajiri na mapema.
Nejoki nedumu Ibrahim tedekenya.
Lile wazo alipopata hajaendelea kuchelewa, akafanyia kazi mapema kile kitendo.
Ore oladuo mitoki aimilaki neesishore. Ore ina ngua nejoki Enkai ore taata
Mungu akamwambia, kwa sasa nimeona moyo wako unalilia mtoto wako, kwa sababu hiyo nitakubariki na utakuwa baraka kwa watu.
atadua tau eitu kimitiki ena kerai ino. Tenkaraki ina akaamayian niaku mayianat tooltung'anak.
Kwa nini Mungu ambariki Ibrahim?
Kanyoo peemayian Enkai Ibrahim?
Na kwa nini ampe baraka nyingi kama nyota za angani, kama mchanga wa baharini?
Kanyoo pemayiana kumok enaa ilokilikuan enaa osinyai lenkop?
Kwa sababu aliona moyo wa Ibrahim na kwamba una upendo kwa watu.
Amu etadua tau le Ibrahim ajo eeta enyorrata tooltung'anak, tenemayian nemayian iltung'anak, tenitobir nitobir
Akimbariki atawabariki watu, akimfanikisha atawafanikisha watu. Siku utawaza kuwafanikisha watu, siku utawaza kuwabariki watu, siku utawaza mema juu ya watu, ndo siku Mungu ataachia baraka juu yako, ili uwe baraka mbele za Mungu na mbele za watu.
Ore orkekun liyieu pitum iltung'anak, niyieu pimayian iltung'anak, ina olong piyieu isupat oltung'anak, naa ina olong elotu Enkai mayianat dukuya iyie. Niaku mayianat tooltung'anak.
Lakini ukiwa na chuki, ukiwa unataka upate ili watu wakuone, Mungu atazuia kitendo cha kutamani mabaya kwa wenzako ni kufunga mlango wa baraka kwenye maisha yako.
Kake eniata emion enkiba, tenaa iyieu ake pitum pikidoli, neibok Enkai. Ore emua nitu piiyieu intorok tooltung'anak naa inken imayianat tembata iyie. Iyieu piiserem Enkai, piiya esiai Enkai, niyieu piisiai Enkai,
Wanataka wampendeze Mungu, wapite katika njia ile ambayo wanasikia ndani yao na wanasikia wana kitu cha Mungu ndani yao, lakini watu wamewaumiza mioyo, wamewajeruhi mioyo, wakashindwa Na hata mpaka sasa wanashindwa kwamba tunafanya kipi ambacho kinaweza kikatoa matokeo ya kile kitu Mungu anataka ndani ya maisha yetu.
piim enkoitoi nedol netaara natii atua ninche. Kake ore iltung'anak nitame iltauja lenche. Neru Naa ore mpaka taata keruita ajo kaja kinko naidim ayau yieunot eina toki nayieu nayieuta.